Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo ulimwengu mzima. Ninawasalimu nyote, sifa zote kwa Bwana vile vile. Ninamrudishia sifa, ninamrudishia utukufu. Aendelee kutusaidia katika kazi hii, aendelee kutuwezesha, aendelee kutubariki, aendelee kutupa moyo wa kusonga mbele. Na kweli tunashukuru tunaendelea kusonga mbele. Aendelee kututetea katika hoja zote zile za kibinadamu. Haleluya. Bwana, nakushukuru tena kwa nafasi hii, nakushukuru kwa neema hii, nakushukuru kwa elimu yako, nakushukuru kwa baraka zako, nakushukuru Bwana kwa hekima yako na maarifa yako. Uendelee kumimina uwepo wako ndani yetu na kutuongoza kadiri na mkono wako wa kuume, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Kristo Yesu. Nataka iwe video tofauti sana na ninamjibu. Kuna dada yetu ambaye aliingia kwenye comment na alijituma sana kutukemea kwenye comment, na ameenda kwa jina la Deborah Kamsi. Kama wewe ni mme wake wa Deborah Kamsi, kama wewe ni mchungaji wake, mumfunze unyenyekevu. Na hiki ni kitu ambacho ninakiona sana kwa wanawake wengi ambao wanadai eti wana kazi ya Mungu. Uwaga wanafujwa sana kwenye mitandao sana, hawatulii. Na kichunguza hoja zake hazikuwa na maandiko, na ametukemea ya kwamba tuna pepo, na ametukemea ya kwamba tunamkufuru Roho. Lakini namshukuru Mungu, ndugu Makems, mwalimu na Makems kutoka Canada. Mnajua ndugu Makems, mkiona labda waga ananioji mara kwa mara hivi na hivi, msidhani hata kwamba labda anaishi hapa Marekani. Yeye haishi hapa Marekani, anaishi Canada. So waga ananioji, waga ananioji kwenye simu tu, nitarekodi na ninamtumia basi. Ndugu Makems ana ushuhuda mkubwa kwa huduma hii, kwa sababu Bwana alifanya mambo mengi sana hata ndani ya familia yake kupitia huduma hii, na anavishuhudia vitu vingi sana na macho yake kupitia huduma hii. So ukiona mtu ambaye anapinga huduma, mara nyingi ni mtu ambaye hajashuhudia ule ukuu wa Mungu. So nilitaka nipande hapa kwanza, na nimepata nafasi nikatembelea channel ya dada yetu huyu Deborah Kamsi, na nimekuta ni mwimbaji. So ni mwimbaji na anapewa nafasi ya kuimba, na utakuta hapa pia ni kwenye kanisa ambalo anaabudia, waga anapanda kwenye madhabahu, yeye naye ana nafasi ya kulisha watu, ya kubariki watu na nyimbo ambazo zinaitwa nyimbo za Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu Makems alimuuliza swali nzuri sana. Alimwambia, kama wewe hauamini huyu ni Roho Mtakatifu, basi wewe naye post video tuione, ili tuone kweli kama wewe naye una Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Na hii iwe challenge kwa watu wote. Kama kweli muna Roho Mtakatifu, tuangalie, kwa sababu Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, watu wote waliona hadharani. Mambo ya roho hayakwagi mambo ya uficho uficho. Waga ni mambo ya hadharani. Bwana akitaka kuficha waga anaficha, lakini akitaka kutenda hadharani waga anatenda hadharani. Na pia hivi ni vita ambavyo waga ninavipitia sana na Wabembe. Wabembe ambao wamezoea ibada za maombi. So waga wanasema hii ni maombi, kuna maombi na kuna kanisa. Waga wanasema eti ya kwamba ni kinyume na roho kurekodi. Lakini mimi nimepewa kibali cha kurekodi. So waga wanataka eti niwe kama yeo. Ukiona Mungu amewakataza eti msiwe mnarekodi, anajua hali zenu, ndio maana hakuwa anataka muwe mnarekodi. Kila mtu ana wito wake. Kwa sababu naweza nikauliza hivi, ewe hoja wao waga ni ya kwamba ni bora kuandika kuliko kurekodi. Sio vibaya kuandika, lakini nitakwambia hivi, sisi tumepokea uamsho na manabii wetu waga wana uwezo kutabiri hata masaa mawili. Utaweza kuandika masaa mawili maneno ambayo yanatabiriwa na nabii? Eo wamezoea makarama ambazo zinatumika kwa dakika moja. Na ndio maana nyingine sababu pia watu waga wanapinga huduma ya Ukweli Ministries, eti ya kwamba sisi tunatabiri sana na eti tunajazwa sana, eti kikawaida Roho Mtakatifu waga mjazi mtu sana.
Roho Mtakatifu hamujazi sana ni kwa sababu mna dhambi. Ingelikuwa ya kwamba hamuna vimazambi, nyinyi nao mngelikuwa mnajazwa sana na Roho. Mtuache sisi ambao tunajazwa na Roho sana tuendelee kujazwa na Roho sana, kwa sababu kujazwa kwetu sana tunaokoa watu wengi sana pia kwa neno la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunawaleta wengi kwa Kristo, na Yesu hachoki, hachoki na kuwaleta watu, hachoki na kuwafungua watu, hachoki na kuwaponya watu. Kama Yesu hachoki, kuna kitu hapo. Ni hiyo kujazwa sana ndio inasababisha watu wafunguliwe. Ni hiyo kujazwa sana ndio inasababisha tuna upako wa kuhubiri. Ni hiyo kujazwa sana tuna maarifa. Ndugu zangu, sikusomea Biblia. Ndiyo, naweza nikasema niko self-taught. Nimeenda muda mrefu nasomea teolojia, labda mwaka mzima. Lakini siwezi nikihesabu kama ni elimu kivile, kwa sababu sina cheti au nini au nini. Lakini mafundisho ya Roho niliyoipata kwa Roho ndani ya miezi 2 ilipita mafundisho yote niliyoipata kupitia elimu za kiteolojia. Ninawaambia elimu ya Roho bado ikingali inafanya kazi na watu ndio ambao wanaendelea kuikataa. So ninatofautisha hii itakuwa ni somo, itakuwa ni jibu kwa huyu dada, lakini itakuwa ni jibu hasa kwa wote wale ambao wanakataa kazi ya Roho. Niishapitia maneno mengi. Juzi juzi baada ya mkutano, baadhi ya wanangu narudisha nyumbani, ameniuliza swali nzuri sana. Ameniuliza hivi. Ameniuliza, mbona watu uwaga wanakuongelea ongelea sana, hasa wa vijana wa Kibembe. Wanatengeneza mavideo kwenye YouTube, wanaziweka huko. Sikuwaje hata ninaziangalia. Nitasikia tu. Utakuta mke wangu anakuja, angalia huyu kijana amekuongelea hivi. Ah, achana naye huyu, puuzi mtupu. Sikuwaje hata ninaangalia. Sijawahi kumaliza video ya adui hata huyo hata moja. Mungu ni shahidi wangu, sijawahi. Hakika Bwana ni shahidi wangu. Sijawahi kuangalia video yenu hata hiyo hata moja. Lakini uwaga ninawakuta leo kwenye kila video ambayo nitapost, nitawakuta. Nikienda Facebook, wakati Bwana alikuwa ameniweka Facebook, eo tena walikuwa ni wa kwanza kunitumia mimi ma friend request. Wananiomba ma friend request. Unaona sio upumbavu wao. So kama unamchukia mtu, kwa nini unaendelea kumtafuta? Kama hauamini injili ambayo mtu anaihubiri, kwa nini unaendelea kumtafuta? Yaani mnajaa na ujinga, hamuna akili, na ndio maana Mungu hafanyi kitu na nyinyi mnabaki hapo tu. Ni majiwe ambayo haifanyi kitu. So leo ninataka nigusie mambo kadhalika. Wale wote ambao wamewahi kutupinga, nilikuwa ninawasikia, sikutaka kuwajibu. Leo sasa nitawajibu. Baba yenu atawajibu leo. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wote waga nachukula kama ni watoto wangu wa kiroho, kwa sababu mambo mengi ambayo mnayaongelea hamuyaelewi. Mmoja wao anapayuka eti ni ruhusu wanawake nao wawe nafundisha. Nipe andiko. Ni ruhusu wanawake nao wawe wanapanda kwenye madhabahu eti wanafundisha, na imani eti ni ya kwamba wakati mwanamke unabii, maana ya kutoa unabii kwenye Biblia inamaanisha kufundisha. No. No my friend. Kuna kufundisha na kuna kutoa unabii. Nabii husema maneno ya Mungu katika roho, na ndio maana unabii mara nyingi ulikuwa ukianza asema Bwana au asema Bwana wa majeshi, au utakuta nabii anasema hili ndilo asemalo Bwana. Lile neno hili ndilo asemalo Bwana, kuna sauti ya Mungu ambayo ilihusika hapo. Hakuongea tu kadiri na elimu, lakini kufundisha tunahubiri au tunaelewesha kupitia elimu ambayo tayari tumeipata. Yaweza kuwa umepata elimu kupitia Roho Mtakatifu au umepata elimu kupitia mwalimu ambaye alipokea elimu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa mfano, Timotheo aliwafundisha watu kupitia elimu ambayo aliipata kwa Paulo. Paulo alikuwa ni mwalimu ambaye alifundishwa na Roho. Ukifundisha mafundisho ambayo mimi nilikufundisha sio vibaya, kwa sababu mimi nimefundishwa na Roho. Na ukikataa kama eti nimefundishwa na Roho, basi tuone wewe ambaye umefundishwa na Roho, tuone kazi yako na mimi nitaleta kazi yangu ya Roho. Tuiziweke mbele na tuone ipi kabisa ndiye ambaye inaendana na maandiko. So hapa ninaingia ndani ya Biblia na watu wengi uwaga wanadai, watu wengi ambao wanapinga kazi ya Roho Mtakatifu uwaga wanadai eti ya kwamba kunena kwa lugha siku ya Pentekoste ilikuwa ni lugha ya kueleweka kwa watu. Zilikuwa ni lugha ambazo zimeeleweka kwa watu. Sikatai.
Tunakubali. Siku chache zilizopita kuna mtu ambaye amenena kwa Kifaransa hapa na ajui Kifaransa. Wakati nilipokea uamsho mimi nilinena kwa lugha karibuni hata 5. Nilinena hata kwa Kichina. Bwana Yesu asifiwe. So hatukatai, lakini karama kunena kwa lugha hizi za wanadamu huaga si, ni kitu ambacho huaga kinakuja mara moja mara moja, hasa siku ya uamsho kitakuja tena kinaenda. Ila mtu huaga anabakia na lugha za malaika ni karama. Kwa nini mtu huaga anabaki na lugha za malaika? Kwa sababu hata mtu akija huko asielewe unaomba nini, kwa kuwa ni siri yako kati wewe na Mungu wako. Vile vile ndani ya Biblia kuna karama sasa ya kutabiri, na mtu atatoa ujumbe, lakini utakuwa ni ujumbe katika lugha ya kimalaika au utakuwa ni ujumbe kwa lugha zingine za kibinadamu. Na ndio maana pale Paulo anaandika kwamba huyo asinene bila mtafsiri. So ni karama mbili tofauti. Kuna karama moja ambayo inahusika tu na kunena kwa lugha, ambayo ni lugha ya malaika kabisa, inahitaji hahitaji mtafsiri wakati ni maombi ya mtu. Haleluya. Lakini kuna nyingine ambayo ni karama senti mtu anaomba, ni mtu anatoa ujumbe. Unakuta mtu yuko reba baba tisesekata rebebebe rebaba, yani au unakuta iko kabisa anaongea lugha nyingine tofauti. Na waambieni niko mahali hapa, niko mahali hapa. So tuseme kwa mfano unaongea ni mzungu lakini anaongea Kiswahili, itahitaji mtafsiri ili wale wazungu nao waelewe Kiswahili. Lakini mwingine atakuja anatabiri, lakini sio Kiswahili, anatabiri lugha za malaika. Je, swali kubwa sana ni hivi, je, lugha za malaika kweli zipo au zimo ndani ya Biblia? Tuingie kwenye kitabu cha Danieli sura ya 5. Danieli sura ya 5 na mstari wake wa 25. Actually, you know what? Acha tusome habari nzima. Hata tusome habari nzima. Haleluya. Tusome habari nzima ya hii habari, hii story hapa au hiki ni kitu ambacho kilitokea. Hii ni historia ya kweli. Hata wana historia watakwambia hiki ni kitu ambacho kilitokea kabisa kwa kweli. Haleluya. Twende kwenye maandiko matakatifu na tutaanza kwenye mstari wake wa 10. Malkia aliposikia sauti za mfalme na wakuu wake, alikuja katika ukumbi wa karamu akasema, E mfalme, uishi milele, usishtuke, usibadilike rangi kiasi hicho. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye ana roho ya miungu mitakatifu ndani yake. Wakati wa baba yako mtu huyo alionekana kuwa na ufahamu. Huyu ni mtoto wa mfalme Belshaza. Haleluya. Na amehasi Mungu. Anatumia vyombo vya Mungu ambavyo viliibiwa Israeli, anavitumia kunywa pombe na mambo kadhalika. Lakini vile vyombo vilikuwa ni vitakatifu kwa sababu notice, vyombo vyote ambavyo vilikuwa ni vya kumtumikia Bwana vilikuwa vinawekwa wakfu na mafuta ya upako. Hii ilikuwa ni amri kutoka kwa Mungu. So walikuwa wanaweka kila chombo na wakfu kupitia mafuta ya upako. So vilikuwa ni vyombo ambavyo viliwekwa wakfu, havikuwa ni vyombo vya kutumia kivihivi. Yeye akavitumia kwenye njia mbaya, na baada ya kuvitumia mkono ukachomoka, yani kwenye mlango, mkono ukachomoka hivi kabisa kwenye mlango, yani tuseme kama vile mlango huyu na mkono unachomokea katikati ya mlango, na ukaandika maneno kwenye lugha ambayo haijulikani kabisa hapa duniani. Munifuate vizuri. Sister Deborah, nifuate vizuri. Sijui kama ulitumwa na wachungaji wako, sijui kama ulitumwa na mume wako, nifuate vizuri. Na wengine wote ambao walipinga kazi ya Roho Mtakatifu kwenye ubatizo, munifuate vizuri hapa. Ninawaelewesha kwa kuwa ninajua wengine wenu hamjapata tu elimu nzuri. So huyu mfalme anakusanya, mkitaka hii story nzima someni Danieli sura ya 5. Anakusanya watu wote wenye maarifa. Na notice ya kwamba kuna kuja mtu ambaye anasema kuna mtu ambaye ana miungu mitakatifu. So hawajui Mungu wa kweli.
Hawa watu hawamjui Yesu, hawamjui, hawajui kama kuna roho wa kweli. Kuna mtu ambaye ana roho ya miungu, wamezoea miungu, muungu wa jua, muungu wa mwezi, muungu wa hivi, wamezoea miungu. Na anamkumbusha kuhusu Danieli. Danieli hapa amekuwa mzee, mtu mzima, amezeeka sana. Mfalme yule ambaye akamweka kwenye ndo nini ile upango wa simba, tayari amefariki. Huyu ni mtoto wake. Haleluya. Yule ni mfalme mwingine tofauti. Hapa kumepita muda kabisa, kumepita wakati. Na mtumishi wa Mungu zamani alikuwa anaishi muda mrefu. So hapa ana umri wa miaka ya kutosha na wamemsahau. Lakini huyu mtu anamkumbusha kwamba kuna mtu ambaye baba yako alikuwa akimleta, akimuuliza maswali, akishindwa na ndoto nao nini, alikuwa anamjibu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende sasa kwenye kitabu cha Danieli 5:25. Na tuanzie hapo hapo. So Danieli anaitwa na wanamwambia kwamba ukitafsiri hapa nitakupa kila, yani chochote kile ambacho unataka nitakupa. Danieli anakataa vyote, anaamua kutafsiri. Na again nakumbusha, maneno ambayo yaliandikwa na ule mkono yalionekana kama ni maneno, lakini hakukuwa mtu dunia nzima ambaye alikuwa na uwezo wa kutafsiri yale maneno isipokuwa Danieli. Naye Danieli anaitwa. Kwanza turudi kwanza nyuma kidogo. Danieli anasema hivi: lakini wewe mwanawe Belteshaza hukujinyenyekeza, ingawa ulifahamu haya yote, badala yake umejiinua dhidi ya Bwana wa mbingu. Uliletewa vikombe vya hekalu lake, vilikuwa ni vikombe vya utakatifu. Nawe na wakuu wako, wake zako na masuria wako mlivitumia kwa kunywea mvinyo, ukaisifu miungu ya fedha na dhahabu, ya shaba, chuma, miti na mawe, miungu ambayo haiwezi kuona au kusikia wala kufahamu. Lakini hukumheshimu Mungu ambaye anaushikilia uhai wako na njia zako zote mikononi mwake. Kwa hiyo ameutuma mkono ule ulioandika maneno. So malaika wa Bwana anakuja na anaandika yale maneno. Haya ndiyo maneno yaliyoandikwa: mene mene tekele na peresi. Mene mene tekele na peresi. Hii ndiyo maana ya maneno haya. Mene, Mungu amezihesabu siku za utawala wako na kukomesha. Full stop. Full stop. Yaani kaneno mene kanamaanisha hivi vyote. Exactly. Na hiki kitu nakisemaga mara kwa mara. Lugha za malaika na lugha za kibinadamu waga ziko tofauti sana. Mtu akiwa ananena kwenye lugha za kimalaika anaweza katumia neno ri ri ri. Wewe ukadhani labda amerudilia neno moja mara tatu, lakini katika roho mtu amesikia maneno hata ya kutosha, ujumbe mzima. Ndo lugha za malaika. So kwenye Biblia zimeandikwa pia zimeongelewa. Tofauti ni ya kwamba wakati zimeongelewa hazikuandika kwa sababu hakukuwa haja ya kuandika hizo. Hata niandike kwa lugha na sina tafsiri hiyo, kuna faida gani? Kama mimi waga ninaziandika, lakini zinakufaidisha nini? Hazikufaidishi kitu. Uwaga kuna maneno mengine ambayo nitaandika kwa lugha, ninamsifu Mungu tu. Ninamsifu Mungu kwa lugha. Mtu ambaye ana karama kutafsiri atakuwa na uwezo wa kutafsiri lile neno. So mtu anaweza kuwa lugha au kwenye karama ya kunena kwa lugha akasema ri ri ri, kaneno kafupi hapa ni mene mene mene. Kama hii lugha hapa mimi nishawahi kuinena mene mene sene tene lene mene mene, ni lugha. Kila malaika Mungu amempa lugha yake. Hapa tunaingia mambo ya kiroho. Kila malaika uwaga na lugha yake ya kiroho, lakini wote isipokuwa hivyo uwaga wanaelewana, uwaga wanaelewana. Lakini wakija kwa wanadamu uwaga wanaongea kadiri na lugha ambayo wanifahamu ni lugha ambayo inatumika hapo. So wana maarifa ya kila lugha pia, wana hiyo elimu, lakini wenyewe pia wana lugha zao za kimaalum. Kwa nini Mungu amewapa malaika zake lugha maalum? Ni kwa sababu Ibilisi hasiwe anawaelewa wakati wanajadili, Ibilisi asielewe kama wanajadili nini, na wakati Mungu pia anaongea nao, Ibilisi asiwe anaelewa. Na ndio maana mtu ambaye ananena kwa lugha ni lazima uwaga na nguvu nyingi za kiroho kuzidi mtu ambaye haneni kwa lugha. Lazima, always. So je, kuna watu ambao wananena kwa lugha ambazo zinaeleweka mpaka hivi? Ndiyo, na vinatokea hata hapa mara kwa mara. Tatizo ni ya kwamba hata kama tunene kwa hizo lugha amzijui, so mtahesabu eti ya kwamba tumeelewa pombe, tuna roho chafu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kwanza ni elaborate kidogo. So kuna lugha ambayo ni lugha ya mbinguni, inaweza ikatolewa kwenye njia mbili, kwenye njia ya maombi na kwenye njia ya ujumbe. Mtu akawa anatabiri kwenye lugha riga sika na rise telaninda rabashita lalandira rabashika ndara, iko anatabiri kwenye lugha. Na mwingine iko anafanya nini? Iko anaomba kwenye lugha. Na mara nyingi nitawaambia siri wale ambao waga wanatamani labda karama ya kutafsiri lugha. Wakati mtu anaomba kwa lugha, mara nyingine Mungu waga anafunga karama kutafsiri ili usiyajue yale maneno ambayo huyo mtu anayaomba kwa lugha. Lakini wakati mtu anatoa ujumbe, Roho wa Bwana waga anakufunga hapo hapo na utaanza kutafsiri. Utajikuta mdomo wako umeanza kutafsiri yale maneno na unamuelewa yule mtu, maneno yote ambayo anayaongea wewe unaelewa. So hii ni siri tu. So sio nadhani ninanena kwa lugha lakini yule mtumishi ana karama kutafsiri, anajua kama ninanena nini. Wakati mara nyingi Bwana waga anafunga karama ya kutafsiri wakati unanena kwa lugha kwa kimaombi. Haleluya. So hapa niko ninajibu kila mmoja ambaye haelewi kazi ya Roho Mtakatifu, haelewi kunena kwa lugha ni nini hivi na hivi. Ni lugha za mbinguni, na hiyo ndo karama ambayo watu wengi wamepewa. Na kwa nini Bwana amefanya hivyo? Ili kumchanganya Ibilisi. Ibilisi anajua Kibembe, Kiswahili, Kirundi, Kinyarwanda, Kifulero, anajua hizo zote lugha, anajua Kiingereza. Sasa wakati eti Roho Bwana anakusaidia kuomba, na tuseme kwa mfano wewe unajua lugha ya Kiingereza tu na uko unaomba Kiswahili, Ibilisi anajua unaomba nini, kwa sababu Ibilisi naye ana elimu ya kila lugha. Kwa ili mwanadamu asieleweke kwa muovu Ibilisi, Mungu alimpa mwanadamu karama, ndio maana inaitwa karama, zawadi ya kunena kwa lugha za malaika. Unakataa? Wakorintho wa kwanza 13. Actually, acha tuendelee kidogo. Mene, Mungu amezihesabu siku za utawala wako na kuukomesha. Mene, aka neno tu mene, Mungu amezihesabu siku za utawala wako na kuukomesha. Tekeli, wewe umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua. So Daniel iko katika roho. Mene, wewe umepimwa katika tekeli, iko katika roho, roho wa Bwana yu juu yake. Haleluya. So haya ni maneno ya roho. Roho hapa anafanya kazi, kwa sababu bila roho Daniel angelikuwa na uwezo wa kutafsiri haya maneno. Wewe umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua. Haleluya. Peresi, ufalme wako umegawanywa na kupewa Wamedi na Waajemi. HTC. Kwenye hilo neno Peresi kuna Wajemi, kuna Wamedi, lakini kaneno tu Peresi, kwa sababu ni neno, ni lugha ya mbinguni, inasema ufalme wako umegawanywa na kupewa Wamedi na Wajemi. Ndio maana anawaambia mbinguni kila mtu atanena kwa lugha. Hizi lugha hizi ni za mbinguni, kila mtu atanena kwa lugha mbinguni, kila mtu itakuwa ndo kawaida, ndio itakuwa lugha za kawaida na tutakuwa tunaelewana. Haleluya. Mkikataa mkatae, lakini huyo ni ufunuo. Mkikataa mkatae, sitawalazimisha. Twende Wakorintho sasa 13. Ukikataa kama eti ya kwamba hata kwenye Agano Jipya, kwa sababu kuna watu wengine wanaletaga masababu eti hivi ni vya Agano la Kale. Agano Jipya inasema eti ya kwamba hata kama nitasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kengele inayolialia au towazi livumalo.
Hold up. Hold up. Yaani nikisema kwa lugha za wanadamu, yaani kuna lugha ya wanadamu na kuna lugha ya malaika. Haleluya. Tatizo yenu nyinyi mna wivu. Ukiona ya kwamba uneni kwa lugha, omba Mungu atakupa. Unakataa. Wakorinto 14. Haleluya. Oh, sepa. Sikia. Vivyo hivyo, kwa kuwa mnatamani kuwa na karama za rohoni, jitahidini sana katika karama kwa ajili ya kuijenga kanisa. Kwa sababu hii, yeye anenaye kwa lugha na aombe kwamba apate kutafsiri kile anachonena. Kwa maana nikiomba kwa lugha, roho yangu inaomba, lakini akili yangu haina matunda. Yaani akili yake haitafsiri kama ana karama kutafsiri. Nifanyeje basi? Nitaomba kwa roho na pia nitaomba kwa akili yangu. Nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili yangu. Oh, hold up. Hold up. Subiri hapo. Yaani kuna kuimba pia kwa roho. Na wakati mtu anafanya kitu kiroho, akili yake haizai matunda. Yaani kumaanisha akili yake haina nguvu nyingi kwa kile ambacho kinatoka mdomoni mwake. Ndio inamaanisha. Kwa mfano, wakati mtu ananena kwa lugha, nyinyi mnashindwa kuelewa ya kwamba yule mtu hawezi akajizuia. Yale maneno yanatoka as the Spirit gives utterance. Yaani ni kadiri na jinsi Roho anavyomwezesha. Utakuta yeye anataka kusema hello, lakini Roho Bwana amesema neno lingine tofauti. Yaani ni Roho Mungu huwaga anachukua mdomo wa mtu kama siku ya Pentecost. Na ni karama ambayo inatusaidia sisi wa Kristo kuwa karibu na Mungu, pia kujiombea kwa madhaifu ambayo sisi tusiyoyajua. Mara nyingi mwanadamu hajui hata dhambi ambayo ameifanya jana. Lakini wakati mtu ananena kwa lugha, zile dhambi zinawekwa mbele ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba Roho hutusaidia kuomba, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Yaani Roho Bwana hutusaidia kuomba. Yaweza kuwa umesahau kama umefanya nini. Umeweza kuwa umesahau, labda umetukana mtu, umesahau. Ikiwa unabariki kwa Roho, mtu mwingine atakaye jikuta miongoni mwa hao wasiojua atawezaje kusema amen? Si kwa mfano nabariki si kandarababa se karababa. Watu hawaelewi mambo ya lugha, hawaelewi, hawajui kama ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuseme kwa mfano inakuja hivi, nasema Mungu amesema nikuombee baraka, nikuombee ulinzi juu ya familia. Ninaanza kuomba na ninaingia katika karama kunena kwa lugha. So hata kama uelewe ninaomba nini, utakuwa una uhakika ya kwamba ninakuombea baraka. So hiki ni kitu ambacho Paulo anakiweka wazi ya kwamba kiwe na utaratibu, kwa sababu sio kila mtu anaelewa hizi lugha. Ni lazima pia kuwa utaratibu fulani. Tunateketeza, ninaanza kunena kwa lugha. Kila mtu hapo anaufahamu ya kwamba ninateketeza katika lugha. Lakini tuseme kwa mfano tu ninakuja ninaingia kanisani na ninaanza re ba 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 re ba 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 ba. Watu hawatakuwa kuna nini? Re ba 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 kuna nini? Mnanipata? So kuna utaratibu ambao umetolewa ndani ya Biblia juu ya karama za kunena kwa lugha na hata karama kutoa unabii. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie. Haleluya. Haleluya. Sikia hapa. Sikia hapa. 37. Kama mtu yeyote akidhani kwamba yeye ni nabii au ana karama za rohoni, basi na akubali kwamba haya ninayoiandika ni maagizo kutoka kwa Bwana. Kama mtu akipuuza jambo hili, yeye mwenyewe atapuuzwa. Mnasikia? So Anaweka wazi Paulo ya kwamba hiki ni kitu ambacho Bwana amekiweka ndani ya kanisa. Karama hizi ni karama ambazo zimewekwa ndani ya kanisa. Ninasemaga kitu mara nyingi, ukiwa ndani ya kanisa ambalo hamuna karama kunena kwa lugha, hamuna unabii, hamuna uponyaji, unafanya humo nini? Kanisa hiyo imekufa, mchungaji wako amekufa, watu hawafurikwi na nguvu za Roho, mumekufa, mumekufa. Na ndio maana mnanichukia, mumekufa kiroho. Kitu ambacho kimekufa na kitu ambacho kiko hai kiroho haviendani. Nuru na giza haviendani. Nyinyi mmekufa kiroho. Na ninajitahidi kuwasaidia, ninajituma kuwasaidia, ninajituma kuwaelewesha, lakini munakataa. Na maandiko yanashuhudia, maandiko yako straight. Mene mene tekel na peresi ni lugha ya mbinguni, sio lugha hapa duniani. Hata wanahistoria wanani waangalie lugha zote hapa duniani, mene mene tekel haipo, ni lugha tofauti. Lakini mtu akija, na hasa kama ni mweusi, watapinga, watakataa. Pia nitahakikisha ninaweka clip za wazungu pia wakinena kwa lugha, kwa sababu kuna weusi wengine ambao waga wanapinga, wanasema eti ya kwamba ni weusi tu ndio ambao wananena kwa lugha, wazungu umeona hawana vitu ya kunena kwa lugha. Wazungu wananena kwa lugha ni wengi sana. Tatizo ni ya kwamba hamtafuti. Siku hizi kuna YouTube, mtafute kwenye YouTube speaking in tongues. Ndio kuna wengi ambao wanadhani labda ni mambo ya kujifunza. Hawezi ukajifunza kunena kwa lugha, ni karama. Roho wa Mungu humwezesha mtu, Roho wa Mungu humpa mtu nguvu ya kunena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ningetaka niongezee kwa jibu ya ndugu yetu Makems. Amemjibu huyu dada vizuri sana, na ili liwe jibu kwa wale wote ambao wanakataa ya kwamba hizi sio kazi za roho na ni kazi za kibinadamu, na wanadai ya kwamba tuna act, eti wana act. Sawa. Kwa hiyo nimetembelea channel ya dada huyu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo za Injili. Ukimuona tu ni mchubwaji wa ngozi. So ninaongezea, ndugu Makems amesema kwamba atuonyeshe. So ninaenda kwake naye, ninaenda kwa channel yake nione kazi za Roho Mtakatifu. Nikaona acha nifinye kwanza baadhi ya nyimbo zake, alafu nitaingia kwenye pointi nyingine hapa. Kufinya baadhi ya nyimbo zake, nilichokiona ni mambo ya ajabu. Na huyu ni mtu na ni watu ambao wanapanda kwenye madhabahu. Madhabahu ya Bwana yanachafuliwa na watu ambao hawana Roho Mtakatifu. Wachungaji ndo ambao wanaendelea kuruhusu madhabahu ichafuke kwa sababu hawajawahi kumuona Mungu, hawajawahi kusikia nguvu za Mungu, hawajawahi kusikia sauti ya Mungu. Ninawaambiaga watu kila siku, mkiniona eti niko hapa, eti huduma eti inaendelea, eti huduma hivi na hivi, kila kitu ambacho mwaga mnakiona tayari Mungu alikuwa ameniambia kitatokea, na bado kuna vingi, vingi ambavyo vinakuja na mtakuwa mnavishuhudia, na nitakuwa naleta maangalia unabii huyu, unabii huyu, unabii huyu. Ukifinya nyimbo za huyu dada, kuna mzee makeup, kuna mzee makeup, mzee wigi, mzee shedo, mzee wanja, watu wako masura hivi na ma makeup, na wanadai ya kwamba wanamuimbia Bwana. Swali yangu kwako ni hii, dada Debora, huyo ni Roho ndiye ambaye Amewapa kibali hicho cha kuchafua sura zenu hivyo na cha kuchubua ngozi zenu? Roho Mtakatifu ndo amewaruhusu mchafue ngozi zenu? Roho Mtakatifu ndo amewaruhusu mchafue madhabahu yake? Kama sio pumbavu. Kwa kuwa ingelikuwa ya kwamba kweli mna Roho Mtakatifu, angeliwaonyesha maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yamevuviwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ambaye ameandika kupitia watumishi wake. Roho Mtakatifu ambaye unaye hakukwambia kama amekuumba umekamilika. Hakukwambia kama amekuumba umekamilika. Twende katika kitabu cha Isaya sura ya 2. Kama utukufu wa Mungu unatumika na machafuko, kama utumishi wa Mungu unatumika na vipodozi, kama utumishi wa Mungu unatumika na upumbavu kama huo. Isaya 2:20. Siku ile watu watatupia panya na popo sanamu zao za fedha na za dhahabu waliozitengeneza ili waziabudu. Watakimbilia kwenye mapango, miambani na kwenye nyufa za miamba kutokana na utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake ainukapo kuitikisa dunia. Utukufu wa Bwana hauendani na sanamu, na watu wamejiweka kuwa masanamu wenyewe. Ana spend saa nzima, masaa mawili, yuko kwenye kioo, anajiabudu, anajipamba. Mmekuwa masanamu. Ana spend, yani akishiwa na mafuta, ukimwona humu ni keusi keusi, hata makalio keusi, kasura keupe. Na mnadai ya kwamba nyinyi ndio mna Roho Mtakatifu. Ninasema na kila kanisa, tulikaa kimya kwa muda mrefu, leo sasa tubebane. Na address yetu ni 2551 Astor Avenue, Iowa City, Iowa 52240. Yote yule ambaye ana maandiko ya kupinga yale tunayoyafundisha, yale tunayoyaleta kwenye meza, haje kwenye Ukweli Ministries, Mlima wa Ukweli, tumdebate hadharani wazi, alete hoja yake. Haje kuniaibisha na maandiko, haje kunitangaza ya kwamba mimi ni nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuende tena kwenye kitabu cha Isaya, najua ni 28 kama sikosei. Haleluya. 30. Msiwe mnataka kupinga kazi ya Mungu wakati wenyewe hamuonekani kama ni wa Mungu. Wenyewe mnaonekana kama masanamu, masanamu yaliyochongwa. Mnajiabudu wenyewe, hamuabudu Mungu. Na mnadai ya kwamba mnaimba nyimbo za Injili. Nyinyi ni wanafiki. Tuende katika kitabu cha Isaya. Haleluya. Haleluya. Kuna siku nyingine kadada fulani kakaleta hoja eti ya kwamba mimi uwaga eti ninaondoa watu mababu. Lakini mababu ukiyatumia kwenye njia nzuri sio vibaya. Mababu? Na aka ni kadada ambako kanadai eti iko nao kalikuwa ni katao. Watu wanatawishwa na mapepo na ndio maana wanatoka na elimu za kipepo.
Just notice, ati anaamini mababu na anaamini Roho Mtakatifu. Na wanadai eti ya kwamba eti wakati Musa na Elia alimtokea Yesu eti alikuwa ni mababu. Yale yalikuwa ni maono yaliyofunuliwa nani na nani? Yohana na Petro basi. Na ndio maana walipotea ghafla. Kwa sababu pia ingekuwa kwamba sio maono, walijuaje kama ni Musa na Elia wakati Musa na Elia ni watu wa zamani sana? Walijuaje kama alikuwa ni Musa na Elia? Kwa sababu walikuwa wamewekwa maono katika roho. Na roho Bwana akawafunulia huyu ni Musa na Elia. Zamani hakuwa mapicha. So watu wanaleta vitu vya kupinga sana kazi ya Mungu, lakini hawana maandiko. Na wakileta maandiko hawajui kuyatafsiri maandiko. Sisi tunakufuru roho. Wakati nyinyi mnamuimbia Bwana mnafanana kama masanamu. Sanamu zilizochongwa, mnajiabudu wenyewe. Mnaenda masaa na masaa kwenye kioo. Ibada zenu zinachukua masaa mawili, lakini nyinyi mnajipamba kwa masaa 4. Sisi ndo tunamkufuru roho. Sisi ambao tunakataa kujipamba. Tumeamua kupamba ndani ili Bwana ili tumpendeze Bwana. Tumeamua kufunga vifungo na vifungo ili tupate kuwahudumia wengine. Sisi ndo ambao tunamkufuru roho. Oh, Grise kataraba. Sepa. Watu wanashangaza sana. Twende Isaya 18 sura 3. 3:18. Katika siku ile Bwana atawanyang'anya uzuri wao. Bwana atawanyang'anya uzuri wao. Bangili, tepe za kichwani, mikufu yenye alama za mwezi mwandamu, vipuli, vikuku, shela, vilemba, mikufu ya vifundo vya miguu, mshipi, chupa za manukato na hirizi, pete zenye muhuri, pete za puani, majoho mazuri, mitandio, mavazi, kifuko cha kutilia fedha, vioo, mavazi ya kitani, taji na shali. Baada ya harufu ya manukato kutakuwa na uvundo, baada ya mishipi ni kamba, baada ya nywele zilizotengenezwa vizuri ni upara. Siku ile ya hukumu atawanyang'anya vyote hivyo. So tukiwa tunakuja tunawaonya, tunawaambia wache mambo ya upumbavu. Kiongozi ni mzinzi, kiongozi kwenye madhabahu. Kanisa nzima inajua kiongozi ni mzinzi. Wakiweka mikutano, yeye tena ndio mhubiri, wakati ni mzinzi. Ana sifa za uzinzi, kila mtu anajua ni mzinzi. Kwenye mkutano yeye tena ndio anahubiri na watu wanamsema huku. Ulo uzinzi lo hatari. Kipanda kwenye madhabahu, anapanda na mke wake pale kwenye madhabahu, mke wake hafanani, utaua. Ni uchafu kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiuliza kwa nini nimeamua kumjibu dada huyu, na mara nyingi sijibu wengine watoto watoto. Ni kwa sababu nimeona dada huyu ana watu wengi. Kwa nini nijali na watu wengi? Yaani kumaanisha siku ambayo dada huyu ataamua kusema na wale watu wote, atawaambia eti ya kwamba vyote anavyovifanya sio dhambi. Makini sana na mtu ambaye ana watu wengi. Huyo mtu ni agent na wanatumikishwa sana na ibilisi bila yao kujua.
Kama unamfuata dada huyu, unamfuata Ibilisi. Ni chombo cha Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni chombo cha Ibilisi. Kama mkingali mnampinga roho, roho anayewaambia eti muache dhambi, hakika mnasubiria roho mwingine gani? Ndio swali kwenu. Mnasubiria roho wa namna gani? Roho mwingine gani ambaye mnamsubiria? Na kama tayari mna huyo roho, tuone kazi yake. Ni kuingia kanisani? Ni kusoma Biblia? Hata Mafarisayo walisoma sana Biblia. Mafarisayo walikuwa wakiingia ibadani kila wiki, lakini hawakuwa na roho wa Mungu ndani yao. Pia Yesu anasema kwamba mbona unatazama kibanzi ndani ya jicho la mwenzako wakati wewe ni luboriti ndani lako? Wanatufuata leo, wanatupiga vita kwetu. Mumepiga vita kwetu, tutawajibu hapa hapa kwetu. Lakini nasema hivi, mchungaji wa dada huyu na wale wote ambao washe kupanda kwenye madhabahu kuchafua huduma ya Ukweli Ministries, welcome, tunawakaribisha. 2551 Astor Avenue, Iowa City, Iowa 52240. Leta Biblia yako, Biblia kila aina, hata kama ni Biblia ya Washahidi wa Yehova, utapigwa na hiyo hiyo. Sio rahisi kumpiga mtu ambaye ana roho wa Mungu ndani yake, na ndio maana mnapinga pinga kwa uficho, hamuonekani. Mtu ambaye anajua dhambi uwaga anasema kwa uhakika. Mtu ambaye hajui kitu ni dhambi uwaga anasema lakini Mungu, lakini Mungu anaangalia moyo. Moyo wako unatambulisha vitu ambavyo vinaonekana nje. Moyo wako ukiwa mbaya nje utakuwa mbaya tu. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye topic. So nimechunguza channel ya dada huyu, watu ambao wanaangaliwa na watu maelfu. Ninashangaa kuliko hata wao wanajishtaki kwa Mungu. Mungu nibadilishe ili nipate kuokoa watu, ili nipate kuwaleta watu kwako. Just fikiria hicho kitu. Tena ndo wa kwanza uchafu hawezi akatoka nje bila vumbi kwenye uso. Jambo la kushangaza sana. Nataka niendelee na kazi ya Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu anaweza akamwangusha mtu? Haleluya. Roho Mtakatifu, twende kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 3:23, na tusome katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utukufu wa Mungu uwaga una uwezo wa kusababisha mtu aanguke, ila nitawaelewesha kwa nini watu waga wanaanguka na wengine waga hawaanguki, sababu za Roho wa Mungu kuangusha mtu na sababu ya Roho wa Mungu kutokuangusha mtu. 23. Kwa hiyo niliinuka mahali pa tambarare, utukufu wa Bwana ulikuwa umesimama huko, kama utukufu ule nilikouona kando ya mto Kebari, nami nikaanguka kifudifudi. Bora hata sisi tunaanguka tu hivi kikawaida. Manabii wa kale walikuwa wanaanguka kabisa na kuzimia kifudifudi. Ndipo Roho akaja ndani yangu na akanisimamisha kwa miguu yangu. Ule utukufu uwago na nguvu za kumwangusha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu. Tuone Danieli naye, kama mnakataa Roho wa Mungu aweza kumwangusha mtu. Utukufu wa Mungu hauwezi kumwangusha mtu. 10:9 Danieli. Tusome katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kisha nikamsikia akisema, nami nilipokuwa nikimsikiliza nikalala kifudifudi, nikapatwa na usingizi mzito. Sauti ya Mungu tu, mtu anapigwa na usingizi mzito. Daniel huyu huyu, Bwana Yesu asifiwe. 8:17. 8:17. Biblia inasema, alipokuwa akikaribia pale nilipokuwa nimesimama, niliogopa, nikaanguka kifudifudi. Mwana wa Adamu, mwana wa mwanadamu, fahamu kuwa maono haya yanahusu siku za mwisho. Malaika wa Bwana tu, ule uwepo wake unamwangusha Daniel, anaogopa mionekano yao. Na msiwe mnasahau ya kwamba siku ya Pentekoste, wakati wa mitume wananena kwa lugha, sio kwanza watu waanze kuwa na makini sana. Mnajua wana wa Israeli walikuwa wanafahamu lugha zingine zipo. Tuseme kwa mfano, ukisikia haujui Kichina, lakini ukisikia Kichina utakosa kujua kama ni Kichina. Haujui Kiingereza, lakini ukisikia Kiingereza utakosa kujua kama hiki ni Kiingereza hiki. Utakosa kutofautisha kati ya Kiingereza na Kifaransa. Na pale kulikuwa watu ambao wamezoea kufika pale na lugha zao. Wanani, Wamori, wanani, watu wa Misri walikuwa wamezoea kufika pale na walikuwa wamezoea kufika pale wanaongea lugha zao. Hivi kabisa hiyo mara moja tu ndio hawakuelewa. Hawakujua kama hizi ni lugha za watu hapa. Lakini kwa sababu ule uwepo wa Mungu uliokuwa ndani yao ulivyokuwa wakitikisika, mtu ambaye amejazwa na Roho, amefurikwa na Roho, lazima uoga anajulikana tu hata kwa mwenendo wake wakati amefurikwa na Roho. Hajulikani kwa vimawanja na vimashedo, hajulikani kwa suti, eti kwa sababu anavaa suti eti naye ana Roho Mtakatifu, eti kwa sababu ana kale kakola huwa maaskofu na wao makola, eti ndio maana eti ana Roho Mtakatifu. Unajidanganya. Eti kwa sababu ana kanisa kubwa eti ana Roho Mtakatifu. Unajidanganya. Sasa kuwa una kanisa lakini sio hata la Mungu, ni la Ibilisi. Na ndio maana muoni mkono wa Mungu. Ni ujinga kwenda mbele. Watu hawamuoni Mungu, hawajui tena utukufu wa Mungu, ni kwa sababu ni watenda dhambi. Na watu kama hawa hapa, Norris pia wana tabia mbaya sana. Ni kadada ambako kameenda ndani ya kila mtu, kalifanya kakiona mtu anasifu kazi ya Mungu ambayo ilitendeka, kalikuwa kakifika mule kana comment nako, kanaacha kana kashfu, kanaacha kana tukana. Ni mapepo hayo. Kamejitahidi sana. Na mimi nakwambia wewe ni wa Ibilisi, ulitumwa na Ibilisi. Na wanawake kama hao ni tena na wanawake wa kwanza ambao hawana heshima hata kwa waume zao. Biblia inaweka wazi ya kwamba mwanamke ajifunze kwa unyenyekevu. Lakini waga ninashangaa sana, watu wa kwanza kubeba maubishi kuhusu neno la Mungu kwenye mitandao uwaga ni wanawake, na hawaletagi maandiko. Kazi ya Roho ambayo mnadai eti ya kwamba muna Roho Mtakatifu, mbona tuioni? Iko wapi? Sepa. Roho Mtakatifu asiyowaonya kuhusu vyote ambavyo mnavifanya. Roho Mtakatifu hawaonyi kuhusu kuchubua ngozi. Roho Mtakatifu hawaonyi kuhusu hivyo mapambo. Roho Mtakatifu hawaonyi kuhusu madhabahu machafu. Mnachafua madhabahu ya Bwana na mnajiita Wakristo. Roho Mtakatifu hawaonyi, hawakemei. Kama sio upumbavu ni nini? Alafu nawaambia wakiumwa hawa watu tena waga wanatutafuta sisi. Si nawaambia wamejaa na upuuzi. Ndio wanatangaza vita tena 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 kwetu. Mtu anakuja kwako na kutukania kwako alafu anajiendea zake. Ha titepa. Kazi ya Roho iko wapi?
Roho Mtakatifu asiyokemea kuhusu dhambi, kuhusu mivalio, kuhusu uzinzi. Lazima kuna tofauti kati ya mwanamke ambaye ana heshima na mwanamke asiye na heshima. Biblia inasema wanawake wajipambe kama wanawake wa zamani. Petro sura ya 3 mstari wa 3. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, kama vile kusuka nywele, kuvalia vitu vilivyofanyikiza kwa dhahabu na kwa mavazi. Kusiwe kusuka nywele tu, kwa ndani. Haleluya. Badala yake kujipamba kwenu kuwe katika utu wa moyoni, yani uzuri usioharibika wa roho. Makeup inaharibika mwisho wa siku, mawigi zenu, marini yenu inaharibika, kujipamba kwenu kunaharibika, kunaharibika, pombe zenu zitaharibika. Hata ulewe leo, kesho pombe itaisha. Kwa kuwa hivi ndivyo walivyokuwa wakijipamba wanawake watakatifu wa zamani. Hawakuwa na makeup. Wanawake watakatifu hawakuwa na vyote hivyo viuchafu chafu ambavyo mnavileta. Alafu mnakuja kudai eti ya kwamba nyinyi eti mna Mungu, mna roho wa Mungu. Mnajidanganya. Nina challenge mchungaji wako. Tumuone analeta maandiko. Kwa kuwa yeye ndo ambaye amekupa kibali cha kuimbia watu. Alafu unakuja kuleta upumbavu wako kwenye madhabahu matakatifu. Na challenge kila mtu ambaye anapinga kazi ya Roho Mtakatifu ambayo inatendeka kupitia watumishi wa Mungu hapa kwenye Ukweli Ministries. Ninamchallenge kila mtu alete Biblia, alete na maandiko, tuone kazi hiyo. Nyinyi ni wapinga Kristo, hamujui maandiko, hamsomi Biblia. Utakuta hajawahi kumaliza Biblia, hata kitabu kimoja ndani ya Biblia hajawahi kumaliza. Lakini wanajiinua sana, wanafujo. Watu wamebarikiwa, yeye ataleta comment za kukashfu. Yeye ataleta comment za kutukana watu. Mnachekesha sana. Sitipa. Mnachekesha na mnajiita Wakristo. Laiti mngelikuwa wapagani singelipanda hapa. Lakini kwa sababu mnajiita Wakristo, kama ni wewe ni mbembe ambao huwaga unapinga huduma hii, tolole wenu mtema wa ma omutumia tolole mutoloche ngama mtu aite mtema wa ma okiilocha, lazima okiilocha balwachi bakiona bato bakiole amabe bato bakiosoma ikambo la mwene ombe yenu ni we mwete mtema wa ma bato ele bisolwa boekya makambo imakambo iyenge esasa intema wa ma lumba kwete kanisa ni bole ole na mtema wa ma omulusha banga wa Yesu, omulusha banga wabuchubia banga maki. Kama sio upumbavu wote. Napinga kazi ya Roho. Tuone ili tujifunze. Haleluya. Ndugu Mackenzie, Mungu akubariki. Tuone kazi ya Roho ili sisi ambao tuna mapepo tujifunze. Tutashukuru sana. Tutashukuru sana. Mungu akubariki. Ulinisikia, uliyepokea, na uliyejifunza. Uliyekataa, Mungu akuwezeshe upate kuelewa siku nyingine. Amina.